Na katiba mpya ilipitishwa kwa kura ya maoni tarehe 4 Agosti mwaka 2010 na kuanza rasmi tarehe 27 ambayo ni leo Agosti mwaka 2010. Malengo yake makuu yakawa ugatuzi ambao ni devolution, kuwaletea wananchi huduma karibu na maeneo yao, kukawa na haki za kibinadamu, haki za binadamu, kuweka Bill of Rights yenye nguvu zaidi, kupunguza mamlaka ya rais, kuanzisha mihimili huru, bunge, mahakama na tume huru. Pia kukawa na uwajibikaji, kuimarisha taasisi za kupambana na ufisadi na kukuza uwazi. Kukawa na uwiano wa uwakilishi, kuhakikisha makundi yote, akina mama, vijana, walemavu na jamii ndogo wanawakilishwa. Hali ya kabla ya katiba, tunaangazia hali ya kabla ya katiba mwaka 2010 ilikuwaje? Utawala wa kifisadi. Wakati kabla ya katiba wa 2010 kulikuwa na utawala wa kifisadi. Rais ulikuwa na nguvu nyingi, taasisi zingine zilionekana dhaifu. Kukawa na kudhulumiwa kwa haki, wananchi walikosa ulinzi kwa sheria wa kutosha, polisi walihusishwa na mateso na mauaji kiholela holela. Huduma za kijamii pia, upatikanaji wa huduma za kijamii ulikuwa katika hali ya upendeleo. Maeneo mengi ya mashinani yalibaki nyuma, yalisahaulika kwa sababu kulikuwa kuna huduma za kimapendeleo, jamii zingine zikiwa hazipati maendeleo yoyote. Pia vile vile katika miaka hiyo ya kabla ya kupitishwa katiba mwaka 2010 kukawa na migawanyiko ya kisiasa. Uchaguzi mara nyingi ulisababisha vurugu kwa sababu ya kutokuwepo kwa mfumo imara ya kuhakikisha haki. Alafu vile vile tukashuhudia kukawa na ubaguzi wa kijinsia na kikabila, makundi madogo madogo na wanawake walibaguliwa katika siasa na ajira za kitaifa. Hizo ndio hali ambazo zilikuwa kabla ya katiba mwaka 2010. Baada ya katiba kulikuwa na nini? Kwanza kabisa tukapata ugatuzi. Kaunti 47 zikaanzishwa zikiwa na ugatuzi wa fedha na mamlaka huduma kama afya, barabara ndogo, maji na elimu ya awali sasa zipo karibu na wananchi, zikawa karibu na wananchi, watu wakawa wanapata huduma hizi kupitia ugatuzi huu katika kaunti 47 ambayo ilipitishwa katika katiba ya mwaka 2010. Hii ndio hali ambayo baada ya katiba imekuwa. Baada ya katiba mpaka sasa pia kukawa na haki na uhuru, wananchi wakawa wanaweza kwenda mahakamani kulinda haki zao, ambayo iliongeza uwajibikaji wa serikali na polisi. Polisi na serikali wakawa wanawajibika zaidi, kwa sababu wananchi walikuwa wanaweza kuenda kwenye mahakama ili kutafuta haki zao. Haki na uhuru ikapatikana. Je, haki hiyo na uhuru bado ipo mpaka sasa? Hiyo ndio hali ambayo ni ya baada ya mwaka 2010. Je, ipo ama ipo kidogo? Na mwaka huo huo baada ya katiba hii kupitisha mwaka 2010 mpaka sasa kumekuwa na mahakama huru. Mahakama zimepata nguvu zaidi kupitia uchaguzi wa mwaka 2017, hata ulifutwa na mahakama ya juu kwa sababu ya dosari. Tukaona ile uchaguzi ukawa uko na shida wakati wa Uhuru na Raila, mpaka Raila akaenda akatoa kesi ya kuwa hakukuwa na usawa katika kupitishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017. Hivyo basi koti mahakama ikaamuru kura zirudiwe, kumaanisha sasa kumekuwa na mahakama huru. Mahakama inaweza toa maagizo, inaweza toa sheria kuwa kufanyike hivi, inaweza toa kitu ambacho kinaweza kufuata, ikawa kuna uhuru hapo. Na vile vile pia tumeshuhudia mpaka sasa kuwa kuna uwiano wa kijinsia, watu sheria ikawa inataka uwakilishi wa kijinsia, ingawa utekelezaji wake umekuwa na changamoto vilivyo. Yani tumeona sasa kuna kina women rep, yani kukawa na uwakilishaji wa kijinsia, si wanawake si wanaume, kila mmoja anapata hali sawia. Hiyo ndo ambayo tumeshuhudia baada ya mwaka 2010 kupitisha katiba tarehe 27, ikiwa leo pia tuna Tunasherehekea Katiba Day ambayo imepitishwa na Rais William Ruto hivi majuzi. Vile vile baada ya katiba mpaka sasa kupitishwa, tumeona ukaguzi wa umma, taasisi kama EAC, IPOA na huduma ya polisi zimekuwa zikaanzishwa na kuimarishwa kupambana na ufisadi na ukatili. Lakini swali bado linaendelea, ufisadi bado unaendelea. Lakini vile vile pia imechangia kidogo kupunguza ufisadi humu nchini kwa sababu ya hizi taasisi ambazo zilifunguliwa, ambazo zimeimarishwa ili kupigana na kupambana na ufisadi humu nchini. Vile vile upande wa siasa pia tunaona mwanzoni kulikuwa kuna chama kimoja tu, chama tawala KANU, lakini kwa sasa vyama vya siasa vinafanya kazi kwa uhuru zaidi, ingawa siasa za kikabila bado zinatawala, lakini vyama vya siasa tunaona vinafanya kazi zaidi. Kumekuwa na vyama tofauti tofauti kando na zile ambazo wakati wa ambao kulikuwa hakujapitishwa katiba mwaka wa miaka ya 2009 kwenda nyuma, ambacho ilikuwa kwa chama ni cha KANU pekee. Na changamoto zipo baada ya katiba kupitishwa na lazima tuziangazie kabla hatujafunga awamu hii yetu ya mwisho kabisa ya hili dau la Iqra hapa. Changamoto ambazo zilikuwepo baada ya katiba, tumeona kumekuwa na ufisadi. Licha ya katiba kumekuwa na ufisadi ambao bado unaendelea kuenea. Tumeona Rais William Ruto akitangaza kuwa wabunge baadhi wanahitaji kuhongwa ili kupitisha sheria pale kwenye bunge. Tunaona sasa ufisadi. Seneti akaitaja pia inahusika na mambo ya ufisadi. Tunaona bado ufisadi unaendelea hata baada ya katiba kupitishwa mwaka 2010 hadi sasa, ambayo ni miaka 15 sasa. Pia vile vile tunaona siasa za kikabila bado zipo. Uchaguzi bado unagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila. Tumeona viongozi wa kisiasa wakitaja pia mambo wakipigania upande mmoja, wakionyesha kuwa kuna ukabila bado humu nchini. Sasa pale wanapotaja mambo ya mlima, mambo ya mlima kule, inaonyesha kabisa kuwa bado kwenye siasa kuna ukabila, lakini si ile sana tukilinganisha kabla ya kupitishwa katiba humu nchini. Pia tumeona kumekuwa na uwiano wa kijinsia pia umekuwa na changamoto. Bunge limekuwa likikwepa kikomo cha jinsia mbili. Tumeona mambo bado yanaendelea. Pia tumeona ugatuzi wa wizi wa fedha, watu wamekuwa wakiiba fedha. Ingawa fedha zinapelekwa mashinani, lakini baadhi ya viongozi wa kaunti wamekuwa wakila njama za kifisadi. Watu wamekuwa wakila pesa hizi za ugatuzi, pesa ambazo zinapeleka mashinani kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini bado pia vile vile watu wanazila fedha hizi. Ingawa katiba imepitishwa, lakini bado mambo kama haya yanaendelea. Vile vile tumeona kuna changamoto ya baada ya katiba kupitishwa, kumekuwa na kutekelezwa kwa matumaini. Yaani baadhi ya wananchi wanahisi katiba haijatekeleza kwa roho yake kamili, haijatekelezwa kwa roho yake kamili. Wananchi wanalia, wananchi wanaisemea, wanaililia katiba, wanasema katiba haifuatwi vile inavyostahili. Ni wakati sasa wa kufuata katiba, ikiwa tunasherehekea siku ya katiba hii ya leo Kenya. Kwa hivyo lazima ifuatwe, na wananchi wanalilia sana wakisema katiba haijatekelezwa kwa roho yake kamili kama tunavyoiona. Kwa hivyo kwa kuhitimisha tu, katika katiba ya mwaka 2010 ni moja ya mafanikio makubwa katika historia ya Kenya. Kabla yake nchi ilikuwa na mfumo wa kiimla usiokuwa na usawa na kibaguzi. Baada yake kukawa Kenya imepiga hatua kubwa kuelekea kwenye demokrasia ile ambayo tunaitaja kila siku na haki za kibinadamu na usawa wa kijamii kupitia ugatuzi. Hata hivyo, changamoto za ufisadi, siasa za kikabila na ukosefu wa utekelezaji kamili wa katiba umepungua. Kwa hiyo katiba imekuwa dira ya matumaini, lakini utekelezaji wake unahitaji nia ya kisiasa, wananchi waangalizi na taasisi imara ili kuhakikisha inatenda yale yaliyoahidiwa pale, yale yaliyopitishwa katika katiba.